Ufugaji wa kuku ni chanzo cha mapato ya haraka hasa kwa wakati wa ukame, hususan maeneo ya vijijini. Aidha, mifugo na bidhaa zake huokoa fedha za kigeni ambazo zingetumika kuagiza mazao ya kutoka nje ya nchi. Kuku wa mayai ni fursa nzuri sana za kibiashara kwa sababu ya ongezeko kubwa sana la soko na mahitaji ya mayai karibu katika kila mkoa hapa nchini. Hapa Tanzania watu wengi hutumia mayai hasa kwenye mlo wa asubuhi na kwenye vyakula kama chipsi. Mifugo hutoa ajira, lishe, nishati, mbolea na hutumika kama benki hai. Kwa misingi hiyo, Watanzania hawawezi kukwepa suala la kilimo na ufugaji kwa vile bado ni mojawapo ya vyanzo vya kujenga uchumi wa taifa na kuharakisha maendeleo endelevu ya mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla. Kuku wa mayai huwa tayari kutaga mayai miezi 5 mpaka 6 toka siku ya kwanza. Kuku hutaga mayai kwa muda usiopungua wiki 80, yaani mwaka mmoja na miezi 6 toka siku ya kwanza kutaga mayai. Kuku mwenye matunzo mazuri hutaga yai moja kila siku. Utagaji wa mayai huanza kupungua kadri umri wa kuku unavyozidi kuongezeka. Kuku wa mayai huuzwa pindi muda wa kutaga unapokaribia kuisha. Ni vyema wafugaji wahudhurie mafunzo na semina mbalimbali kuhusu ufugaji wa kuku kibiashara kwa nia ya kuongeza ujuzi na uzoefu ili kuleta maendeleo endelevu kwenye sekta ya mifugo nchini. Na wahenga wanasema elimu haina mwisho.
Na sasa tusafiri pamoja mpaka Bigwa, manispaa ya Morogoro. Tukutane na mfugaji wa kuku wa mayai akielezea shughuli yake kwa ujumla.
Naitwa Eugene Kavishe, ni mjasiriamali wa kuku wa mayai mkoani Morogoro. Elimu yangu mimi ni ya degree ya uchumi wa Project Planning and Management, Chuo Kikuu cha Mzumbe, na vile vile nina uzoefu na nimejifunza mambo mengi kuhusu ujasiriamali na ufugaji wa kuku. Na shughuli hii ya ufugaji wa kuku wa mayai nimeifanya kwa zaidi ya miaka 5 mpaka 6 hivi sasa, na kwa sasa hivi hapa nilipo nina kuku 13,000 wa mayai, na mayai yote ninayozalisha nayauza hapa hapa nchini Tanzania, ikiwepo hapa Morogoro na mikoa ya jirani. Okay, sawa. Kwa hiyo kwenye kuku wa mayai ninachokifanya mimi, ninachukua vifaranga wakiwa na siku moja, wakitoka kwenye hatchery na waleta na watunza kwa wakiwa chini kwenye mabanda ya chini. Kwa muda huo na watunza kwa wiki 16 mpaka 18 wanapoanza kuanza kutaga mayai, then nawahamishia kwenye cages. Kwenye cages huku then watakaa mpaka wiki ya 90. Watategemea kuanza kutaga kwa kipindi chote hicho, na katika utagaji wao wanakuwa wanataga kwa umri. Kuna umri wanafika kwenye peak wanataga mengi zaidi, na jinsi wanavyozidi kwenda kwenye kuzeeka wanakuwa wanapunguza utagaji. Kwa hiyo wakishafika kwenye around wiki ya 90 utagaji wao unakuwa umeshuka. Kwa hiyo inabidi wauze ili ulete wengine kwa ajili ya ku replace.
Ni muhimu kuzingatia kanuni muhimu za ufugaji wa kuku wa mayai. Baadhi ya kanuni hizo ni kama zifuatazo. 1. Kuchagua vifaranga bora. 2. Kuchagua aina bora ya chakula cha kuku. 3. Kudhibiti na kuzuia magonjwa ya kuku. 4. Kutunza taarifa na kumbukumbu zote za mradi. Na 5. Kutunza usafi wa eneo, yani banda.
Katika sekta ya kuku wa mayai ina mchango mkubwa sana katika serikali, hata katika pato la nchi. Watu wengi sasa hivi wameingia kwenye kufuga kwa kisasa, kwa sababu ukiangalia idadi kubwa ya watu wanaongezeka mijini, na watu wengi wanahitaji kula, wanahitaji wapate lishe bora. Na vile vile kumekuwa kuna dhana tofauti tofauti ambazo wanakuta watu wanasema labda mayai haya ni bora kuliko yale, lakini si sawa. Ni kwamba mayai haya yana ubora mzuri kwa sababu ukizingatia kama mimi natengeneza chakula mwenyewe. Kwa hiyo unakuta katika kuku akipata mlo lishe kamili kama balanced diet, anazalisha yai ambalo unakuta linakuwa liko lina vizuri, linakuwa lina kiini cha njano vizuri kabisa. Kwa hiyo ile dhana ambayo watu wengi wamekuwa nayo imekuwa ni kama sio dhana sahihi sana katika dhana ambazo tumekuwa nazo tukinani. Na vile vile katika watu wengi wamekuwa wakiingia katika hii system ya caging kwa sababu ni gharama kwanza, lakini ina manufaa makubwa zaidi Ukilinganisha na ile nyingine ya chini. Kama ambavyo nilivyosema awali, unakuta kuna magonjwa, kuna kuwa manage kuku wenyewe, kuna masuala ya wizi na riski nyingine nyingi zinapungua sana katika hii system ya caging kuliko system ile ya kawaida. Japokuwa na changamoto zipo katika hii sekta, ukiangalia magonjwa yapo, unakuta saa nyingine tunapata na madawa feki, unakuta yanakuwa yanaingia, kwa hiyo unakuta unawapa kuku wanakuwa saa nyingine hawaponi. Hivyo vitu ni changamoto za hapa na pale katika sekta hii ambayo nadhani tunahitaji kama serikali labda na taasisi mbalimbali ambazo zinahusika zianze kuangalia katika vitu jinsi ya ku control hayo mambo.
Je, wewe ni kijana unayetafuta ajira au chanzo cha kipato? Suluhisho la kudumu limepatikana. Ungana nasi katika kipindi hiki. Mimi msimulizi wako Hamisi Mbega. Nikukumbushe ndugu mtazamaji, kilimo ndicho kinachotoa ajira nyingi na kinachohusika sana na lishe yako. Lengo kuu ni kuhamasisha vijana ili kuongeza kipato na kuleta maendeleo endelevu kwa mtu mmoja mmoja na jamii kwa ujumla. Lakini pia ili kutimiza lengo hili, mambo yafuatayo yanafaa kuzingatiwa. 1. Kuwashawishi zaidi vijana kujiingiza kwenye shughuli za kilimo na ufugaji. Kuelimisha watu kuhusu faida za kilimo cha biashara na ufugaji wenyewe. Kuwawezesha wakulima kupata masoko ya uhakika na kulima mazao ya biashara yanayohitajika zaidi sokoni.
Vijana ni kundi muhimu kwa ukuaji wa uchumi. Tusikilize ushauri anaotoa mfugaji kwa vijana.
Mimi ushauri wangu mkubwa kwa vijana ni kwamba tuache kuchagua kazi, tujishughulishe. Watu wengi wanachukulia kuna dhana fulani iko kidogo imekaa kushoto ya vijana kuingia kwenye swala la kilimo. Kilimo kipo na kitaendelea kuwepo na kinalipa. Na mimi nawaita vijana wengi waingie huku kwa sababu kila siku tutahitaji kuendelea kula. Na hata katika hii sekta ya kuku bado inakuwa, bado inahitaji, watu wanahitaji kula kuku, wanahitaji kula mayai. Kwa hiyo mimi nawaparai kwamba waingie, waache kulalamika tu huku na kule, mara hiki mara kile. Hapana, tuingie kwenye kufuga, tuingie kwenye kulima ili kuweza kusukuma gurudumu la maisha. Na vile vile katika wafugaji wengi, nadhani nawashauri kwamba inabidi saizi tubadilishe mifumo yetu ambayo tumekuwa tukiizoea. Wafugaji inabidi tuanze kuingia kwenye kufuga kisasa. Tuingize mitaji, tuingize akili, tuingize mbinu mbalimbali za ufugaji ambazo zitatuwezesha kufuga katika kisasa na kupata matunda mengi zaidi. Kama system kama hizi, sawa ni gharama, lakini matunda yake unayaona kwa haraka zaidi kwa sababu unaweza ukajua nini kinapatikana wapi na wapi. Kwa hiyo wakulima wengi inabidi tutumie teknolojia za kisasa ili kuweza kupata mazao mengi zaidi.
Kuku wa mayai hulishwa chakula maalum kama vile chakula cha kuanzia, chakula cha kukuzia na chakula cha kumalizia. Chakula husika kinaweza kuwa mchanganyiko mzuri wa mahindi, soya, dagaa, mtama na virutubisho muhimu. Pia funza ni wadudu walio na protini nyingi ambayo inahitajika sana kwa ajili ya ukuaji wa kuku.
Kuna aina mbalimbali za ufugaji kuku kama mfugaji anavyoelezea mfumo wa banda.
Tunaona katika ufugaji wa kuku kwenye cages ni kwamba kuku humu ndani anaingia akiwa na wiki ya 12, ambapo tayari anakuwa ana mwili mkubwa wa kuweza kuenea humu ndani, kwa sababu akiwa kifaranga anaweza akajikuta anatoka nje na kitu kama hicho, kwa hiyo anakuwa hakai vizuri. Kwa hiyo anavyochukuliwa kuanzia siku ya kwanza, anakaa chini, anakula kwa njia ya kawaida na anakunywa maji na kila kitu. Then baada ya wiki ya 12 anakuwa tayari ana mwili mkubwa, tunamuingiza humu ndani, na hapa anakuwa na uwezo wa kufikia sehemu ya kula chakula na anajiandaa kuanza kutaga. Akishazoea mazingira, akishafika kuanzia wiki ya 16, 17, 18 pale muda wote anaanza kudondosha yai. Kwa hiyo akitaga, yai linateremka lenyewe kutoka huku juu, linateremka lenyewe linakuja mpaka huku chini. Kwa hiyo wewe unakuwa huna kazi ya kupita kila saa kuokota mayai. Wewe unakuja unapita mara moja kwa siku, unaokota mayai yako. Na chakula unaweka hapa mara moja kwa siku, unalisha chakula. Kwa hiyo advantage ni kwamba unatumia muda mchache katika kuhudumia kuku wengi.
Na vile vile ukiangalia kwa mfano kama cage moja, unit moja inaanza hapa mpaka hapa. Kwa hiyo inategemea unaziunga jinsi, inategemea na urefu wa banda lako na ukubwa wa banda lako. Na hii unit moja inaweza ikaweka kuku hapa kwenye kichumba kimoja inakaa kuku watatu mpaka wanne, tegemea na ukubwa wa kuku. Na kwenye hii cage moja inaweza ikakaa kuku mpaka 96 katika cage moja. Kwa hiyo unakuta unaweka kuku 96 katika eneo dogo la mita 2 kwa mita 1.5. Kwa hiyo kitu ambacho katika hali ya kawaida unakuta kuku huwezi ukawaweka wote wakakaa hapo katika hilo eneo kama wakiwa wanakaa katika njia ya kawaida ya chini. Faida nyingine ni kwamba katika utumiaji wa caging ni kwamba kuku anakuwa huyu wa juu hamchafui wa chini na huyu wala hamchafui huyu hapa. Kwa hiyo unakuta uchafu unakuwa unadondoka hapo chini, na tunakuwa tunauziwa labda ni mara moja kwa wiki au kila baada ya muda fulani, unakuja unatoa hiyo mbolea, na hiyo mbolea yenyewe nayo inatumika kwa ajili ya shughuli nyingine mbalimbali kama kulima bustani mbalimbali za mboga na nini, na kuna watu wanakuja wanainunua. Na vile vile ni chakula kizuri hata cha watu ambao wanafuga samaki, wanakuja wanaweka mbolea ya kuku ni chakula kizuri kwa samaki. Kwa hiyo faida kubwa ni kwamba magonjwa yanapungua kwa asilimia kubwa, kwa sababu wanakuwa hawali uchafu wao wenyewe, ambao ndio njia kubwa ya kusambaza magonjwa. Na vile vile unajua idadi ya kuku kamili waliopo. Kama hapa najua kuku wangu wako wanne, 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 wanne au wako kadhaa. Kwa hiyo hata kama ni una msaidizi wa kazi anakuja, unamkabidhi kama ni banda au ni mstari au ni nini, unakuta unamwambia hapa pana kuku 1000, na kila siku unafanya recording yako, labda leo alikufa, leo iko hivi na hivi. Kwa hiyo utajua mwisho wa siku, unajua kabisa kuku akipungua ameenda wapi. Kwa hiyo unakuta inarahisisha sana kujua idadi ya kuku na kumanage, lakini wangekuwa wako chini sio rahisi ujue. Ukikaa ukiangalia banda linatimua vumbi na nini, unakuta hata huwezi kujua una kuku wangapi. Mtu akiamua kukupiga kuku kadhaa kadhaa kila siku inakuwa ni rahisi zaidi, lakini sio kwenye caging.
Tanzania ya viwanda kwenye sekta ya kilimo na ufugaji itawezekana zaidi kama wahusika wakipata elimu na ujuzi unaostahili kwenye shughuli za kilimo na ufugaji. Kuku wa mayai atakupatia mayai kila siku, ajira ya kudumu, uhakika wa kipato, mbolea kwa ajili ya shughuli za kilimo, na pia mbolea ya kuku inahitajika sana kwa wafugaji wa samaki.
Sekta hii mimi naiona inakuwa kwa sababu nikikaa nikiangalia mimi mwenyewe, labda nilivyoanza nilianza na kuku 300, unakuta unapata tray 2-3 tu kwa siku, alafu mpaka sasa hivi na zaidi ya tray 300 karibia huku kwa siku, na zote zinalika na zote zinaisha. Inaonyesha kwamba idadi ya watu imeongezeka, watu wanakuja mijini zaidi, na nikiangalia still na kuna watu wengine ambao wamekuja wanaingia wanafuga na wanauza. Kwa hiyo ni sekta ambayo inakuwa kwa haraka sana, kwa maana watu wanataka kula vizuri wengi siku hizi mijini. Ukiangalia watu middle income, ile class ya middle income ya watu inaongezeka, ambao wanataka wale vizuri, anakunywa chai asubuhi na mayai, anakula vitu ambavyo vimetengenezwa na mayai. Kwa hiyo na hata katika miaka 5 ijayo huko, naona ni kitu ambacho ni sekta ambayo ina mwanga mzuri wa kuja kukua na kuleta mabadiliko kadhaa kadhaa.
Tunapenda sana kuwashawishi jamii kufuga kuku wa mayai, kwani ni fursa nzuri sana na inaongeza nafasi za ajira kwa vijana katika sehemu husika. Shughuli za kilimo na ufugaji zinalipa kwa sasa kutokana na ongezeko la wadau mbalimbali wa maendeleo kwa pamoja na serikali wanahitaji sana kuleta mazingira shawishi kwenye nyanja mbalimbali. Uwepo wa benki zinazotoa mikopo kwa wakulima na wafugaji, teknolojia tofauti tofauti za kilimo, mashirika ya kutoa bima kwenye kilimo, soko kubwa la bidhaa ndani na nje ni baadhi ya michango ya wadau wanaochangia maendeleo ya sekta ya kilimo na ufugaji.
Wataalamu wa ufugaji ni muhimu sana kwa maendeleo ya sekta hii.
Tunao wataalamu wengi, hata katika miongoni mwa wataalamu ambao nawatumia mara nyingi ni wataalamu hapo Chuo Kikuu cha Sokoine, na wana nafasi kubwa sana katika hii sekta, especially katika kilimo. Wao wanajua mbinu nyingi, wanajua, wana uwezo mkubwa katika sekta hii ya kilimo, na wao ndo wamesomea mambo kama haya. Kwa hiyo inabidi waendelee kutushauri na waendelee kutupa nguvu katika vitu mbalimbali, sana sana katika kwenye masuala ya management ya mifugo, Masuala ya machanjo, masuala ya madawa na vitu kama hivyo. Wamekuwa wakitusaidia sana, na hata katika serikali, katika taasisi mbalimbali za serikali na zenyewe nazo maabara zao zimekuwa zikitusaidia katika kupima sample mbalimbali na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nawapa tarai wakulima wengine nao watumie zaidi wataalam kuliko kwenda tu kwa njia za mazoea za kawaida, ili kuweza kufika mahali tukaweza kuongeza mazao mengi katika soko.
Baadhi ya mambo yanayowagharimu wafugaji wengi nchini ni kama yafuatayo: 1. Kuingiza vifaranga bila maandalizi sahihi. 2. Kulisha kuku bila kufuata maelekezo sahihi. 3. Kutibu kwa dawa ambayo si chaguo kwa ugonjwa husika. Ushauri: sio kila mfugaji mzoefu anaweza kuwa daktari, ila kila daktari anaweza kuwa mzoefu. Vijana ndiyo nguvu kazi ya taifa, hivyo tunapenda kuwashauri na kuwashawishi kuunda vikundi vya maendeleo ili iwe rahisi kwa serikali na wadau wa maendeleo kuunga mkono katika shughuli za kujiletea maendeleo. Vijana tuchangamkie fursa zilizopo kwenye sekta ya kilimo, mifugo, uvuvi hapa nchini. Vijana wengi wana sifa zifuatazo: ubunifu, uvumilivu, kupenda kujaribu, umakini, ujuzi, uwezo wa kubuni na kubaini fursa zilizopo kwenye maeneo yao yanayowazunguka.
Tumsikilize tena mfugaji huyu akielezea mafanikio aliyoyapata kwenye shughuli yake.
Katika mafanikio ambayo nimefanikiwa kuyapata katika ufugaji huu wa kuku ni pamoja na tuzo mbalimbali ambazo nimekuwa zikizipata katika kushiriki mashindano mbalimbali. Kama mwaka 2011 nilishiriki katika biashara ya shindano la kuandika mchanganuo wa biashara na watu hao wa Tanzania Private Sector Foundation. Nikafanikiwa kuwa mjasiriamali wa tano kitaifa, mjasiriamali mbunifu, ambayo nikapata na tuzo ambayo ikaniwezesha hata kusukuma na mradi ukaendelea mbele zaidi. Vile vile kuna mafanikio mengi ambayo nimeyapata katika kushiriki katika program mbalimbali, kwa mfano ikiwepo program mojawapo ya Rais Obama Marekani 2014 ya Mandela Washington Fellowship for Young African Leaders, ambayo na mimi nilikuwa ni miongoni mwa hao watu, naenda kukutana na kujifunza vitu mbalimbali na vijana wengine wa Kiafrika, na pamoja na makongamano na washa mbalimbali ambazo nimekuwa nikiitwa hapa na pale katika kwenda ndani na nje ya nchi kwa ajili ya kwenda kushughulika na kudiscuss mambo mbalimbali kuhusu masuala ya ufugaji, kilimo, ujasiriamali pamoja na vijana. Na vile vile fanikio kubwa ambalo ninalipata ni kwamba nimemove kutoka kwenye kuku 300 mpaka kwenye kuku 13,000 kwa sasa hivi. Ni kitu ambacho naweza nikasema kweli ni progress kubwa ambayo naweza nikaa naiona. Kwa hiyo napata na kipato kwa ajili ya maisha na mambo mengine yanaendelea. Nimeweza kuajiri watu 15 katika biashara hii, ambao unakuta wengine wako huku shambani na wengine wako kwenye mauzo, masoko. Na hata ukiangalia katika impact ambayo inakuja, kuna wengine ambao wamepata ajira hata sio kupitia kwangu, lakini kupitia shughuli ambazo zimekuwa zikifanyika hapa.
Serikali inafanya juhudi kubwa katika kuleta maendeleo ya sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi hapa nchini. Hivyo basi, ni vyema sekta binafsi na wadau mbalimbali wa maendeleo kuunga mkono juhudi za serikali katika kuboresha sekta ya kilimo na mifugo nchini ili kuongeza mchango wa sekta husika katika sera ya uchumi wa viwanda.
Serikali inajitahidi sana kuleta maendeleo ya kilimo. Tumsikilize mfugaji akitoa mapendekezo kwa serikali.
Mapendekezo yangu kwa serikali ni kwamba wajaribu kuangalia jinsi gani ambavyo wanaweza kutengeneza mazingira mazuri ya biashara, sana sana katika kufanya kilimo cha kibiashara. Sasa hivi inabidi tutoke kwenye kilimo kile cha zama za nyuma Kile kilimo tu cha mazoea, tuende kwenye kilimo cha biashara ili kuweza kuendesha uchumi na kuweza kushindana na hata na nchi jirani na kimataifa. Waweze kutupa mbinu mbalimbali, waweze kutuwezesha kwa njia tofauti tofauti na kututengenezea mazingira sisi wafugaji ili tuweze tukafika katika level kubwa za ufugaji. Tutatakiwa na sisi tufike mahali mtu ana shamba lenye kuku 500,000, lenye kuku 1,000,000 na tuna export na mayai ili tuweze tukaleta mapato katika nchi. Na vile vile tunashauri serikali waweze kuangalia jinsi gani ambavyo wanaweza waka regulate haya madawa. Saa ingine yanaingia, unakuta yanakuwa hayafanyi kazi vizuri na nini, unakuta unampa kuku chanjo ya Newcastle na nini, haiperform vizuri. Sasa unakuta inakuwa inaumiza sana wafugaji wengi. Hiyo nayo ni changamoto kubwa ambayo sana unakuta wafugaji wengi wanakuwa wanakumbana nayo. Na kama nilivyosema, katika changamoto nyingine unakuta kuna watu wanaingiza mayai kutoka nje ya nchi na vitu kama hivyo. Inabidi serikali iangalie, iweze kudhibiti huko mipakani, iangalie ili kulinda soko la wakulima wa humu ndani, kuzuia mayai yasiingie, kuzuia watu wasiingize vitu ambavyo vinakuwa vinatukandamiza sisi wafugaji wa hapa Tanzania.
Kabla ya kufanya shughuli ya mifugo, tunaomba uzingatie yafuatayo. Ni lazima utafute na ujue soko la bidhaa yako. 2. Tembelea banda lako kila mara, kwa sababu mbolea ya kwanza shambani ni mguu wa mfugaji, na usifanye shughuli ya ufugaji kwa kutumia simu kila muda. Nenda mwenyewe shambani. 3. Waone wataalamu wa ufugaji ili kukusaidia na kukuongezea ujuzi zaidi.
Wafugaji hukutana na changamoto mbalimbali katika shughuli zao kama mfugaji anavyotanabaisha.
Changamoto kubwa ambayo wafugaji wengi tumekuwa tukiipata ambayo imekuwa ikiturudisha sana nyuma ni magonjwa. Magonjwa hayo yamekuwa yakiturudisha sana nyuma, na kwa sababu tu unakuta labda dawa zimekuwa hazifanyi kazi vizuri, au unakuta saa nyingine hatujazingatia vitu fulani fulani, masuala ya biosecurity na vitu kama hivyo. Lakini changamoto nyingine ambayo tunakuwa tunakumbana nayo, tunaweza tukazalisha vizuri huku tukiingia sokoni saa nyingine bei zimeporomoka, au saa nyingine mambo hayajakaa vizuri. Na mara nyingi hayo yanakuwa yanatokana, unakuta labda watu wanaleta mayai kutoka nchi jirani. Sasa hiyo inaharibu sana wakulima wa hapa ndani, unakuta wanayavusha kwenye mipaka bubu huko nini hizi kwenye boda huko nchi jirani zinakuja, wanaingiza sokoni, wanayauza kwa bei mbovu. Kwa hiyo unakuta sisi tuliona ya kwetu hapa tunajikuta tunashindwa kuyauza vizuri. Hizo ni changamoto kubwa ambazo unakuta wakulima wengi tumekuwa tukikutana nazo katika ufugaji huu wa kuku wa mayai. Sambamba na hata ukosefu wa mitaji nayo ni kubwa, ambayo inakuta saa nyingine tunaweza tukawa na mipango mikubwa zaidi, lakini mfukoni kitu hakijajaa vizuri. Kwa hiyo unakuta unashindwa kwenda kufika mbali zaidi kadri ya mipango inavyotaka. Na unakuta ukienda katika mabenki haya ya kibiashara unakuta anakuambia kilimo hiki kina riski kubwa, kina hivi na hivi. Kwa hiyo unakuta inakuwa ni changamoto kubwa sana katika wafugaji wengi katika kwenda kupata mikopo na kupata vitu kama hivyo. Changamoto nyingine ambayo wafugaji wengi wa kuku tunakuwa tunakumbana nayo ni pamoja na gharama kupanda za uzalishaji wa chakula. Unakuta gharama za uendeshaji saa nyingine zinaweza zikapanda. Kwa mfano, kama nakupa mfano, sasa hivi bei za mahindi zimepanda juu sana, na katika chakula cha kuku unakuta asilimia karibia 40 ni zao la mahindi. Unakuta ni mahindi na pumba, alafu na hivyo vitu vingine. Sasa unakuta unanunua gunia moja la mahindi mpaka shilingi 150,000 unakuta unalinunua. Ukija ukitengeneza chakula gharama zinakuwa zimepanda juu, alafu ukienda sokoni unakuta saa nyingine gharama zinakuwa ziko chini za mayai. Kwa hiyo unakuta hiyo ni changamoto kubwa sana ambayo wafugaji wengi tumekuwa tukikumbana nayo.
Ndugu mtazamaji, zifuatazo ni baadhi ya gharama za ufugaji wa kuku wa mayai. Gharama hizi zinaweza kukusaidia kukupa mwongozo kwenye mradi wa ufugaji. Gharama hizi zinaweza kubadilika kutoka eneo moja hadi jingine.
Naamini mpaka kufikia hapa, mpendwa mtazamaji wetu, utakuwa umeelimika na kupata taarifa bora kuhusu ufugaji wa kuku wa mayai. Juhudi za serikali zinahitaji mchango mkubwa wa sekta binafsi ili kuleta maendeleo endelevu nchini.
Kwa niaba ya mtayarishaji wa kipindi hiki, mimi ni msimulizi wako Hamisi Mbega, na kukumbusha usikose kutazama vipindi vyetu kila wiki muda na wakati kama huu. Pia unaweza kutupata kwenye mitandao ya kijamii kama Facebook, Instagram, WhatsApp na YouTube kwa jina moja tu la Kilimo Biashara Program. Mimi napenda sana kilimo biashara. Wewe je? Tukutane tena wiki ijayo. Kwa heri kwa sasa.